Meli ya kifahari ya kitalii ya World Odyssey imefanya ziara yake ya tatu katika bandari ya Mombasa ikitia nanga kwenye bandari mapema Ijumaa asubuhi. Meli hiyo maarufu kama Semester at Sea ni chuo kikuu zaidi cha kuelea duniani ambacho huendesha safari zake za kimasomo kwa wanafunzi na kitakuwa Mombasa kwa siku 6 hadi Februari tarehe 14. Ndani ya meli hiyo kuna abiria 763, kati yao 585 ni wanafunzi ambao watatembelea vyuo vya elimu vya juu kwa ziara ya kielimu, kufanya safari za kuzunguka jiji na kutembelea mbuga mbalimbali za wanyama wakati wa kukaa kwao nchini Kenya. Semester at Sea hubeba wanafunzi kutoka kote ulimwenguni wanaojifunza historia za nchi wanazozitembelea. Wanafunzi hao ni wa mataifa tofauti tofauti kutoka ulimwenguni wakiwa na mwanafunzi mmoja ambaye ni raia wa Kenya. Raia huyo wa Kenya alisafiri kwa meli kutoka India na katika safari yake atatembelea bandari ya Mauritius wakati wa safari yake. Kama vile vyuo vingine vya elimu ya juu, meli hiyo ina ofisi za mapokezi na utawala ambapo kuna eneo la meza ya ukaribishaji na uwepo wa wafanyikazi wa mapokezi pamoja na mpango wa uwanja wa Semester katika bahari na wafanyikazi wa utawala. Ina madarasa 9, kila moja ikiwa na teknolojia ya hali ya juu ya kusaidia kujifunza pamoja na nafasi ya mazoezi ya mwili ikijumuisha ukumbi wa mazoezi ya ndani. Vipengele vya nje ni pamoja na dawati kubwa la jua la shughuli za burudani pamoja na mpira wa vikapu na uwanja wa mpira wa wavu. Pia ina bwawa ambapo abiria wanaweza kufurahia kuogelea. Chuo hicho kinachoelea kilikuwa na ziara ya kufana katika bandari ya Mombasa mwaka jana na mwaka wa 2022. Bandari ya Mombasa imerekodi ongezeko la miito ya meli zinazoelekeza kuimarika kwa muunganisho wa bandari hiyo na kitovu cha utalii ya meli barani Afrika.